The side, the entire surface of one side
Ile sakafu yote ule upande huo
is also like someone has gold-plated it lightly, lightly, or sprinkle. In fact, let me put it this way, or sprinkled with the dust of gold.
ni kama mtu ameinyunyizia vumbi ya dhahabu.
Some it's just sprinkling a dust of gold. So you see whitish but golden.
Unaona kwamba ni nyeupe lakini ni ya kidhahabu.
Beautiful city.
Mji wa kupendeza.
So when I looked at those were not bulbs.
Hivyo nilipoiangalia hizo hazikuwa bulbs.
That city does not need electricity.
Mji huo hauhitaji stima, hauhitaji bulb.
It does not need bulbs. The Lord is the light of that city.
Bwana ndiye nuru ya mji huo.
The Lord and the Lamb.
Bwana na mwana kondoo
They are also its temple.
wao pia ndiyo hekalu lake.
And so that city does not need solar energy or hydropower or geothermal. It does not need your human power.
Hivyo basi mji huo hauhitaji umeme wenu, mwangaza wenu wa kibinadamu.
But now, with that kind of design,
Lakini sasa na aina hiyo ya mtindo, unaweza kuwazia
you can imagine now when the Lord slowly rotated the city in front of me.
wakati Bwana sasa polepole alipouzungusha mji huo mbele yangu,
Beautiful, beautiful, beautiful city.
ya kupendeza, mji wa kupendeza sana kabisa.
And inside the city, much earlier on, the Lord had taken me and shown me that part.
Na mle ndani ya huo mji, hapo mapema Bwana alikuwa amenipeleka na kunionyesha sehemu hiyo, nami nikashiriki nanyi
And I shared with you that I've seen a greenery. I've seen a nice garden. It's green, green like this, and trees, and people can sit there and feel safe and relax and enjoy the presence of the Lord.
na nikasema ya kwamba nimeona bustani mzuri kabisa ya kijani kibichi na miti ya kupendeza.
It's not even a bustani. Bustani would be a garden. It's more like a lot of beautiful grass where when I saw, I wanted to go lie there.
Ilikuwa nyasi ya kupendeza kabisa. Nilipoiona nilitaka kwenda kulala hapo.
And I see a tree, the tree of life, of course, is on this side.
Na ninaona mti wa uzima uko upande huu, zote mbili, zile pande zote za mto.
Both of them, on both sides of the river. But I'm saying, you can imagine all this spectacular, the Lord flashing it to me.
Lakini ninasema unaweza kuwazia huu urembo wote Bwana akiniangazia.
This is a very costly city. My impression from it was that it's very expensive.
Mji huu ni wa gharama kabisa. Kuona kwangu kutokea pale ilikuwa ya kwamba ni wa gharama kabisa, bei ghali.
It's very costly city.
Ni mji wa bei ghali.
It is the most beautiful city anywhere ever.
Ni mji wa kupendeza kabisa kabisa popote pale.
It does not have problems of power and garbage and water supply and all these things.
Haina